Sisi kama Watanzania tusiangalie tu maslahi. Chuo chetu tumeanzisha programu ya utengenezaji wa sabuni za vipande kwa vijana wote wa darasa la saba na form 4, pamoja na sabuni ya maji, ili wanapomaliza mafunzo yao hapa wawe na ujuzi wa kufanya, aidha wakaanzisha wenyewe biashara ndogo ndogo kwa ajili ya kufikia malengo ya serikali ya awamu ya sita. Lengo la serikali ya awamu ya sita, kila mtu awe na shughuli ya kufanya. Kwa hiyo tukimfundisha tu mwanafunzi alafu tusimpe kitu kingine, yani ujuzi wa ziada, bado tunakuwa hatujamjenga mwanafunzi kisaikolojia. Kwa hiyo tunaamini kwamba waje kupata mafunzo ya biskuti, utengenezaji wa biskuti, sabuni ya vipande na maji, pamoja na utengenezaji wa keki za maharusi, mishumaa inayotumika kanisani na mishumaa ile mikubwa ambayo wakati mwingine inatumika hata kwenye vilio. Hivi vitu vyote hapa chuoni tunavifundisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana vijana wote waliomaliza darasa la saba na form 4. Lakini tuna nafasi za ushonaji, ufundi wa kushona. Tumeongeza fani nyingine ya ufundi seremala ambayo tutakuwa naye kwa vijana wote. Ufundi seremala hapa tunao. Tuna fani za usekretari, ualimu wa malezi ya watoto, tuna fani kompyuta ICT, tuna fani utengenezaji wa sofa ili vijana wakajiajiri. Tuna fani ya hoteli management, tuna fani ya tourism course, tuna fani ya utunzaji wa mazingira, tuna fani ya kutumia lugha ya Kiingereza, Kifaransa. Tumeanza kufundisha lugha ya Kichina kwa wiki mara moja. Mwalimu Adamu ataifundisha hii kwa wiki mara moja. Unajifunza Kichina kwa ajili ya kufikia malengo yako. Lakini mwezi wa 8 tutaanza kufundisha Kihindi baada ya kuripoti mwalimu, kwa faida wa Tanzania, kutokana na nchi yetu ina wageni wengi, makabila tofauti na lugha zinazotumika kwao, wengine hapa Tanzania hatuzijui. Kwa hiyo tumeanza na Kifaransa na Kichina. Kifaransa tulikuwa nacho, lakini tumeongeza Kichina, lakini hapo baadaye tutafundisha Kihindi na baadaye tunataka tutumie lugha ya Kikomoro pia tutafundisha hapa, ambayo inatumika nchini Komoro kwa sababu Komoro wengi wako Tanzania hapa. Lakini tunakaribisha masomo haya hata waliopo nje ya nchi na ndani ya nje ya nchi. Unaweza ukasoma kwa mfumo wa elimu mtandao na mwisho wa siku wakati wa mitihani ukaja kufanya hapa. Kama tunavyowaambia, mafunzo yetu sisi yanatolewa bure. Chuo hiki kimesajiliwa na NACTVET. Kwa hiyo na mafunzo yanatolewa bure. Mwanafunzi anagharimia vifaa vya kujifunzia darasani, au kuna kozi zinahitaji mitihani ile ya NACTE, unalipia ile mitihani ya NACTE, basi unafanya mafunzo yako. Kwa hiyo tuna kozi ya clearing and forwarding kwa watu wazima ambao tayari ni wafanyakazi. Masomo haya ni ya jioni, watakuwa wanakuja hapa jioni, kozi ya bandari, yani clearing and forwarding. Wanasoma jioni, kila jioni kwa watumishi wa serikali. Kwa hivyo sasa tunaomba watu wote wa apply masomo, waliopo Mbeya, waliopo Iringa, waliopo Ifakara Morogoro, wanaofuatilia mitandaoni Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Musoma, Ruvuma, wote basi tunawaomba Waweze kuapply kwenye email ya chuo, wakiingia kwenye website ya chuo Furahika Education College, wataingia kwenye website watakutana na form kule, aidha maelekezo yote wanaweza wakayapata na namba zetu zipo huko. Tuna mpango wa kufungua tawi Zanzibar, maeneo ya Mnazi Mmoja, maeneo ya hospitali ya Mnazi Mmoja, jirani na hospitali ya Mnazi Mmoja pale Zanzibar, ambako ni mjini kabisa, karibu na Wizara ya Utalii. Lengo letu la kufungua tawi, kama tunavyojua Watanzania, sisi tumejipanga kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya nane. Serikali ya awamu ya nane ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu kipenzi. Serikali hizi zote zinafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tusiangalie tu maslahi. Tumeona tufungue tawi kule, wanafunzi wengi wa Zanzibar kwenye miradi hii ya elimu bure wanapata shida kuja wakija huko pa kukaa changamoto, lakini tukifungua tawi kule wako wale watakaotokea kwa wazazi wanakuja kusoma na wanarudi kwa wazazi wao. Kwa hiyo ukipata taarifa hii mjulishe mwenzako, Zanzibar pia tutakuwa na tawi hilo la chuo hiki. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana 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 wazazi wote, wazazi wote, wakuu wa shule zote za sekondari. Kama wanafunzi wamepata alama mbaya, basi wawalete hapo. Tusikae. Tukifanya haya tutapunguza wingi la vijana kujiingiza kwenye madawa kulevya. Serikali inapoteza pesa nyingi kwa ajili ya kuwaokoa vijana walioingia kwenye wimbi la madawa kulevya. Na ili kuwaokoa hawa vijana, tujikite kuwaingiza kwenye ujuzi ambao vyuo vya ufundi VETA ndio vinavyotoa ujuzi na sisi matawi yake. Kwa hiyo sasa tunaamini kabisa mwanafunzi kijana akiwa bize atajiokoa kwenye umalaya, atajiokoa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo tunaamini mzazi, usimwache mtoto nyumbani, mlete chuo. Leo upo mzazi, kesho haupo, lakini anapokuwa chuo utakuwa umemwachia ujuzi wake yeye